Kesho yake Queen anafika tu hospitalini akakaribishwa na habari ya kifo cha Ivan. Habari ikamshtua kinoma na akakumbuka pia ile app. Akaenda hadi kwenye chumba cha Ivan akakutana na nesi mmoja anakusanya kusanya vitu vya jamaa. Akaanza kuvikagua akakutana na simu yake. Kwa sababu hajui password, akafuata mwili wa mshikaji akajaribu kufungua kwa fingerprint, lakini pia ikagoma. Ikabidi atumie Face ID na kweli ikafunguka. Akaona ile app inaonyesha muda wa jamaa wa kuishi ulikuwa umeshaisha. Mara mkono ukamgusa akaangusha simu. Ile kuiokota anainuka anakuta jamaa anamwangalia. Ikabidi arudishe mwili faster asepe. Akawa anaangalia sana simu yake. Hapo inamuonyesha amebaki na chini ya siku 2 za kuishi. Akampigia mzee wake akamwambia kwamba hataweza kwenda nao kaburini kwa mama yake. Baada tu ya kukata, hapo ikamletea tena notification, akazidi kuogopa. Akiwa anatembea akapita chumba kimoja, akahisi kama amemuona mtu hivi. Akarudi lakini hakuona mtu. Akiwa bado amezubaa, mara akafika Dr. Sullivan, akamwambia akamhudumie mgonjwa. Lakini wakati anamhudumia mashine zikawa zinamzingua. Kwenda kutoka, Dr. Sullivan akaingia, akaanza kumshikashika, anambananisha, anataka azingatiwe kwa nguvu tena mbele ya mgonjwa. Lakini bibia akamkataa. Alafu akatoka ile akamwambia yule nesi mwingine ambaye anaitwa Amy. Lakini kabla hatajamwambia Dr. akamuita. Na wakati huo huo notification ikaingia tena. Usiku akawa anajaribu kuifuta lakini haifutiki. Akasearch kuhusiana na hiyo app. Akakutana na video ya binti mmoja ambaye alikuwa anaelezea kuhusiana na hiyo application kwa hofu sana. Alafu ghafla kikatokea kitu cha ajabu. Akaanza kupiga makelele, akaangusha simu na video ikaishia hapo. Kusoma comments akaona watu wanadai kwamba ni uongo. Basi akapata nafuu, akafunga laptop. Mara akamuona Evan kamtokea, akapiga ukunga, akawasha taa, lakini hakumuona tena. Ikabidi afanye mpango wa kukimbia. Akaibamiza simu yake chini akaivunjavunja, lakini bado hapo inaendelea kuhesabu. Akatoka akaenda kujifungia kwenye gari, akapitiwa akalala humo humo.